Tunapaswa kuendelea kumwombea sana Mheshimiwa Rais. Anaposema anatua kina mama ndoo kichwani, anamaanisha, na hii inatupelekea sisi aliyotupa dhamana ya kusimamia sekta ya maji kufanya kazi kwa nguvu zetu zote usiku na mchana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hapa mkoa wa Songwe, wilaya ya Ileje tunakoelekea kule kufanya kazi site, tuna mradi mkubwa wa maji ambao utagharimu bilioni 4 na tayari kazi zimeanza. Lengo la mradi ule utaweza kuanza kutoa huduma kuanzia kule Ileje, lakini italeta suluhu mpaka maeneo mengine huku ya Mbozi, lakini vile vile Tunduma itafika, kwa sababu ni mradi mkubwa na ni mradi ambao tunautegemea sana. Ombi langu kwenye hili, tuendelee kuwapa ushirikiano wakandarasi ambao wako site, ambaye anahusika na eneo la mradi, basi kuuelewa mradi sisi kama viongozi kwa umoja wetu ni muhimu sana, kwa sababu wananchi wao kuelewa moja kwa moja nini kinafanyika kupitia serikali, wakati fulani wanachelewa kupata taarifa. Lakini sisi kama viongozi tutaweza kumiliki hii miradi ambayo ipo kwenye maeneo yetu ya kiutawala, tunakuwa ni mabalozi wazuri wa wizara na kuweza kusemea kwenye mikutano yetu ambapo tunakutana, na inaendelea kutoa wepesi na kuleta heshima kwa Mheshimiwa Rais, hasa pale inapotokea anafika yeye mwenyewe. Inasikitisha kama mradi upo, Mama Samia ameshaleta bilioni 4, alafu bado wananchi wananyanyua mabango. Kwa hiyo ili kuondokana na mabango ambayo yanadhoofisha moyo kufanya kazi wakati mama tayari ameshajitoa, basi ni sisi viongozi kuweza kuelewa vizuri. Kuna eneo la Nyimbili, hili tunafahamu bado kuna changamoto ya maji, lakini serikali, Wizara ya Maji kupitia wakala wetu wa maji vijijini RUWASA tayari wako kwenye hatua za mwisho kabisa za usanifu, na tunatarajia mradi huu uweze pia kuanza kazi mara baada ya kukamilisha usanifu wetu wa kina, na ni mradi mkubwa pia kwa sababu unakadiriwa mradi utafikia gharama ya bilioni 2. Tunaweza kuona namna ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliongea asubuhi, maajabu na miujiza ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ni bilioni za fedha zinaendelea kutiririka kwenye mkoa huu mmoja tunaoongelea tu, mkoa wa Songwe. Kwa hiyo hilo eneo pia tutafanya hivyo, na maeneo jirani yote tunatarajia yaende kunufaika.